Kuna njia za mkato ambazo wasanii wanaweza kutumia ili kuweza kupata mafanikio, lakini gharama ya mafanikio yao inakuwa ni kubwa sana sana sana. Kama utaangalia simulizi hii mpaka mwisho, nitakuletea ibada ambazo msanii Lil Nas X alizitumia ili kuweza kupata mafanikio pamoja na gharama ambayo anailipia hivi sasa. Kama ukitaka kujua chanzo cha matatizo yote yaliyomkuta, ni lazima uanzie mwanzo kabisa wa simulizi ya maisha yake. Montero Lamar Hill maarufu kama Lil Nas X alizaliwa tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 1999 huko Lithia, Georgia. Mama yake alimuita jina la Montero kutokana na mapenzi makubwa aliyokuwa nayo kwenye gari lake aina ya Mitsubishi Montero. Wazazi wake walitengana akiwa na miaka 6 na kufanya yeye na ndugu zake kwenda kuishi Atlanta kwenye nyumba zilizokuwa zinafahamika kama Public Housing Project, nyumba ambayo alikuwa anaishi yeye, mama yake pamoja na bibi yao. Maeneo haya yalikuwa yanahusishwa sana na madawa ya kulevya pamoja na uhalifu mkubwa, na kufanya baba yao aanze kupambana kwa ajili ya kupata haki ya kuwalea watoto wake hao. Na baada ya miaka 4 baba yao alishinda kesi na kufanya Lil Nas pamoja na ndugu zake kwenda kuishi na baba yao pamoja na mama yao wa kambo. Lil Nas alizungumzia maisha yake ya kipindi hicho na kusema kwamba toka alipokuwa na miaka 5 alikuwa anajijua kwamba alikuwa na tabia za kupenda mahusiano ya jinsia moja, lakini kutokana na mazingira aliyokuwa anaishi alikuwa anajua kwamba hisia zake zilikuwa ni majaribu ya shetani na kwamba siku moja ataweza kuyashinda. Baba yake alikuwa ni mwimbaji wa mziki wa Injili, kwa hiyo Jumapili ilikuwa ni lazima kwenda kanisani. Kwa hiyo mafundisho ya kanisani yalimfanya aweze kuishi maisha ya kuficha hisia zake kwa muda wote alipokuwa anaishi na wazazi wake. Baba yake aliendelea kumlea kimaadili na kufanikiwa kuingia sekondari, lakini licha ya kulazimishwa kwenda shule, akili yake yote ilikuwa kwenye mitandao ya kijamii. Alifungua peji ya Twitter na kuwa kama shabiki kindakindaki wa Nicki Minaj na kuwa sehemu ya makundi ya Nicki Minaj. Akiwa kwenye makundi haya alijifunza pia jinsi ya wasanii ambavyo wanatangaza nyimbo zao kupitia mashabiki zao kwenye mitandao ya kijamii. Baada ya kumaliza sekondari alijiunga na chuo cha West Georgia na kusoma masomo ya computer science, na kipindi hiki ndipo alipoingia kwenye masuala ya mziki na kuanza kupambana na tasnia ya mziki. Haikuwa ngumu sana kwake kuingia kwenye tasnia hii kwa sababu alikuwa akiwa katika mazingira ya kumuona baba yake akiwa anaimba kanisani. Kwa hiyo baada ya kuona maisha ya wazazi wake yanambana, aliamua kuondoka na kwenda kuishi na dada yake, na huko ndipo alipopata uhuru wa kufanya mambo yake ambayo alikuwa hawezi kuyafanya kipindi ambacho alikuwa mtoto mdogo chini ya wazazi wake. Na kipindi hiki ndipo alipomwambia dada yake pamoja na kaka yake kwamba anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Aliacha shule na kuanza kudili zaidi na mziki pamoja na mitandao ya kijamii. Alianza kuweka nyimbo zake kwenye SoundCloud na kuanza kupata wafuasi kidogo kidogo, na kipindi hiki kwenye mitandao ya kijamii kuliibuka na trendi ya nyimbo za country ambazo zilikuwa zimechanganyikana na trap na kufanya vizuri sana, na kuamua kununua beat online kwa kiasi cha $30 na kutengeneza nyimbo yake ya country trap na kuita Old Town Road. Na hii ndio ilikuwa nyimbo yake ya kwanza kuifanya kwa usiriasi mkubwa sana kwa lengo la kutaka kujaribu kipaji chake kwenye soko la mziki. Na mwaka 2008 mwezi wa 12 aliupload wimbo huu kwenye SoundCloud, lakini nguvu yake kubwa aliiweka kwenye TikTok ambako vipande vya nyimbo hiyo vilianza kutumika na kusambaa kwa haraka sana na kufanya vizuri sana duniani kote. Lil Nas anasema kwamba yeye binafsi alitengeneza zaidi ya klipu 100 na kusambaza kwa wafuasi wake kwenye mitandao ya kijamii ili kuweza kumsaidia kushare kitu ambacho kilifanya nyimbo hii ikazagaa sana. Kwa hiyo kitendo hicho kilizaa matunda makubwa sana tofauti na alivyokuwa anategemea hapo mwanzo. Inawezekana jina la wimbo likakuchanganya, lakini ukisikiliza sauti au ukisikiliza nyimbo hii lazima utakumbuka hii nyimbo ulishawahi kuisikiliza, kwa sababu ni nyimbo ambayo ilifanya vizuri sana. Ni nyimbo ambayo ilipendwa dunia nzima, lakini pia ilikuwa ni nyimbo ambayo ilipendwa zaidi na watoto. Lil Nas alijitambulisha kama msanii wa Kiafrika ambaye anataka kuvunja tabaka kati ya wazungu na watu weusi, lakini alikuwa ni mfano wa kuigwa kwa watoto, kwa sababu kila mtoto alikuwa anatamani Kuwa kama Lil Nas, kijana mpole ambaye anatangaza tamaduni za watu weupe. Kipindi hiki ndipo alipoanza kujiita Lil Nas X. Nyimbo yake ilianza kuingia kwenye chati za mziki wa Billboard na March 2019 aliingia kwenye Billboard Hot 100, Hot R&B and Hip Hop Song na Hot Country Song na kushika namba 1. Lil Nas alikuwa ni msanii mdogo ambaye hakuwa kwenye mfumo kabisa wa kimziki. Aliibuka kutokea kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kufanya vizuri sana. Alianza kufanyiwa fitina na watu ambao wanamiliki soko la mziki, maana spidi yake ilikuwa sio spidi ya kawaida. Kila kukicha alikuwa anaendelea kukua kwa kasi ya ajabu. Billboard iliamua kuondoa nyimbo yake kwenye chati za nyimbo za country kwa sababu ilionekana kwamba mtu mweusi anaenda kuharibu soko la mziki wa country na kugeuza kuwa mali ya watu weusi. Kitendo hiki kiliibua sintofahamu kubwa sana na kupelekea watu kulalamika kwamba watu weusi wanatengwa kwenye mziki wa country. Licha ya kuwa kwenye changamoto hiyo, aliendelea kushika namba 1 kwenye chati nyingine, na mwaka 2019 alishirikiana na Billy Ray Cyrus, nyota wa country wa miaka ya 1990, na kufanya Old Town Road pamoja, na nyimbo hiyo kuendelea kufanya vizuri sana. Kitendo hicho kiliendelea kufanya nyimbo hii kuendelea kushika nafasi ya kwanza kwenye chati ya Hot 100 kwa muda wa wiki 19 mfululizo na kuvunja rekodi ya kuwa nyimbo ya kwanza kukaa kwa muda mrefu kwenye chati hiyo katika nafasi hiyo ya kwanza. Kwa hiyo kwa muda wa karne moja hakuna nyimbo ambayo iliweza kukaa muda mrefu kama nyimbo hii ya Lil Nas X. Mpaka mwaka 2024 msanii Shaboozey na nyimbo yake ya A Bar Song au Tips iliweza kufanikiwa pia kufikisha wiki 19 kama nyimbo hii ya Lil Nas, na kupelekea mpaka hivi sasa nyimbo ambazo zimevunja rekodi kwenye Hot 100 kushika namba 1 kwa muda mrefu ni nyimbo hii ya Lil Nas X pamoja na hii nyimbo ya Shaboozey, kwa pamoja zinashikilia rekodi hiyo. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba nyimbo hiyo ilifosiwa ili kumuondoa Lil Nas X kwenye rekodi hiyo kutokana na jinsi ya soko la mziki lilivyokuwa, lakini kitendo hicho kilishindikana na kupelekea nyimbo hii nayo kuweza kukaa wiki 19 na hatimaye waliweza kuiondoa. Mwaka 2020 Old Town Road nyimbo yake iliweza kuingia kwenye tuzo za Grammy na kufanikiwa kuchukua tuzo mbili, yani Best Pop Duo au Group Performance na Best Music Video, lakini iliweza kukosa tuzo kwenye vipengele vingine, kitu ambacho watu waliona kama ilikuwa ni hujuma ambayo ilikuwa inatendeka. Lil Nas baada ya kupitia changamoto dhidi ya watu ambao wanamiliki soko la mziki, hatimaye aliamua kuwa mpole. Wanasema kama huwezi kupingana naye basi ungana naye. Aliweza kusaini mkataba na Columbia Record na kuachia nyimbo ya Panini pamoja na nyimbo nyingine ambayo ilifahamika kama Rodeo na kuachia albamu yake ambayo aliita Seven. Nyimbo hizi zilikuwa zimelenga watoto, kwa hiyo zilitumika sana kama sehemu ya burudani ya watoto au katuni ambazo ndani yake zilikuwa na elimu fulani. Baadhi ya watu walianza kutilia mashaka kwamba nyimbo hizo zina mafumbo ya siri ambayo yanahamasisha watoto kushiriki mambo ambayo siyo ya kawaida. Mwezi wa kwanza mwaka wa 2021 alichapisha kitabu cha watoto kilichoitwa C is for Country, ambacho kilionyesha yeye kama muhusika mdogo aitwaye Panini the Pony, kitabu ambacho kilitambulika kama kitabu ambacho kimefanya vizuri mwaka huo. Lakini nyuma ya kitabu hiki kulikuwa na mambo ya kutisha sana, na kipindi hiki ndipo alipoamua kujitangaza kwamba anajihusisha na mahusiano ya jinsia moja, na ndipo alipotengeneza stori ya maisha yake na kusema kwamba alijijua jinsia yake toka alipokuwa mtoto mdogo, na nyuma ya nyimbo zake kulikuwa na simulizi ya maisha yake, na ndipo kila mtu alipoanza kuelewa undani wa nyimbo zake pamoja na katuni ambazo alikuwa anawasimulia watoto. Kuna watu ambao wanaamini kwamba mwanzoni alikuwa ni kijana wa kawaida ambaye alikuwa na ndoto za kutafuta umaarufu, lakini baada ya kuupata na kuharibu mfumo wa wamiliki wa soko, ililazimu aingie kwenye mfumo na kuanza kufuata masharti yao, na ndipo alipoingia kwenye masuala ya mahusiano ya jinsia moja. Kipindi hiki serikali ya Marekani chini ya Joe Biden alikuwa amepitisha sheria za haki za watu hawa, na makampuni mengi yalianza kupromote issue hizi na kuanza kulazimisha kupeleka elimu za kufundisha watoto wadogo mambo haya. Na katika kipindi hiki ndipo Lil Nas X alipofanya vizuri na kuingizwa kwenye kampeni zao na kuwa balozi wa Elimu hii kwa watoto wadogo pamoja na mambo mengine. Kwa hiyo mashabiki zake ambao wengi wao walikuwa ni watoto wadogo pamoja na vijana ambao walikuwa wanachipukia, ambao walikuwa wameingia kwenye mitandao ya kijamii, walianza kuiga matendo ya kijana huyu na kufanya watu waanze kumuona kama adui wa maisha ya vijana. Na kipindi hiki ndipo alipoteza mashabiki ambao aliwapata kipindi cha mwanzo, kipindi ambacho alitoa ile nyimbo yake ya Old Town Road na kupelekea kutengeneza mashabiki wapya. Alipoteza mashabiki pamoja na mvuto kwa watu ambao walimfanya akawa maarufu na kupata watu ambao walimfanya akawa mmoja ya watu ambao wanaishi duniani huku wakiwa na ajenda nzito. Walimpa nguvu na yeye akawa kioo cha ajenda hiyo, na ndiye akawa Lil Nas ambaye tunamjua hivi sasa. Aliamua kuingia mzima mzima na kuachia nyimbo ya Montero, nyimbo ambayo inafahamika Call Me By Your Name, nyimbo ambayo ilishtua dunia nzima. Nyimbo hii iliibua maswali mengi sana. Video yake ilikuwa imejaa siri ambazo ziliwachanganya sana watu wengi sana. Nikaona leo niweze kukufafanulia siri za video hii ili uweze kujua Lil Nas alikuwa ameingia katika ulimwengu wa namna gani. Video hii inaanza Lil Nas akiwa bustanini, anaonekana kwenye mazingira ya mimea huku akiwa anapiga gitaa. Kuna msanii ambaye anafahamika kama Robert Johnson. Kuna story ambayo inafahamika kama Cross Road, msanii wa kwanza kuuza nafsi yake kwa shetani. Nafikiri hiyo story kuna baadhi ya watu wanaifahamu kwamba msanii huyo alikuwa anapiga gitaa, alikuwa hajui kupiga gitaa vizuri, lakini akaenda kwenye njia panda, sehemu ambayo inafahamika kama Cross Road, na kuweza kukutana na shetani na kuweza kumshawishi akauza nafsi yake, na aliporudi akawa mpiga gitaa maarufu sana na akaweza kupata umaarufu mkubwa, lakini aliweza kufariki kwa muda mfupi sana. Inafahamika kwamba huyo msanii ndio msanii wa kwanza kuuza nafsi yake kwa shetani. Msanii huyu anafahamika kama Robert Johnson. Kwa hiyo ndiyo picha ambayo alikuwa anaieleza alipokuwa amekaa chini. Lakini pia maeneo yake yalifanana na bustani ya Eden, huku yeye akijifananisha na Eva ambaye alirubuniwa na shetani kwa kula tunda, huku juu yake kukiwa na kiumbe ambaye anafanana na nyoka ambaye tunamfahamu kama ni shetani ambaye alimshawishi Eva kwenye bustani ya Eden. Alikuwa anazungumzia kwamba alipokuwa na maisha ya kawaida alikuwa ni kijana ambaye alikuwa hana hatia, lakini baadaye alirubuniwa na shetani. Alikuwa anazungumzia dhambi au nguvu ya maagano ambayo ipo kwenye tendo la ndoa. Kuna kipindi tulizungumzia uhusiano wa ngono pamoja na ibada za jamii hizi, lakini pia tulizungumzia kafara ambazo zilikuwa zinahusisha watoto wadogo. Kuna picha ambayo alikuwa anaonekana kama amefungwa minyororo, ikiwa na maana kwamba alipoingia kwenye maagano hayo watu walianza kumshambulia na kumhukumu kutokana na maamuzi yake ambayo aliyafanya. Kuna picha ambayo inaonyesha kama alikuwa anapaa mbinguni kama sehemu ya kutaka kutubu makosa yake, lakini ikatokea bomba ambalo wale watoto wa kike ambao wanacheza huku wakiwa uchi, bomba hilo likamfanya aweze kuvutwa chini mpaka kuzimu. Lile bomba lilikuwa linawakilisha nguvu ya tendo la ndoa kwenye ibada hizi ambazo tunazizungumzia, na yeye akiwa kule kuzimu alikuwa kama alikuwa anapambana na ile hofu au nguvu ya giza, lakini akaamua kujitoa kwa shetani na kuwa mali ya shetani. Baada ya ile hofu kuondoka, alifanikiwa kuidhibiti ile nguvu na kuivaa na kuwa mmiliki wa nguvu ile na kuanza kuitumia nguvu ile kama vile shetani anavyoitumia kwa wanadamu. Tunaweza kusema kwamba aligeuka na kuwa shetani, na shetani akawa yeye, na yeye akawa ndani ya shetani, lakini pia shetani akawa ndani yake yeye. Kwa hiyo ile hofu ya shetani iliweza kumuondoka na kuanza kutekeleza yale matakwa ya shetani. Ili kuwa fair pande zote mbili, kuna wale ambao wako deep sana kwenye elimu za kiroho. Tunaweza tukasema kwamba tafsiri ya simulizi hii kwa njia tofauti, tunaweza tukasema kwamba kuna watu ambao waliamini kwamba yule shetani alikuwa ni hofu yake ya ndani au kile kivuli chake ambacho alikuwa anakikimbia toka alipokuwa mtoto, yani ile aibu ya kuwa na mahusiano ya jinsia moja. Lakini alipoamua kukabiliana na ile hofu yake na kujitangaza hadharani, basi watu wakamzomea, wakafanya nini, lakini baadaye aliweza kuishinda ile hofu na kuamua kujitangaza. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni simulizi ambayo inasimuliwa katika njia mbili tofauti, huku wengine wakifafanua nyimbo hii ni tafsiri yake mwenyewe na maisha yake, lakini kuna wengine ambao wanaelezea kwa undani kwamba hii ilikuwa na tafsiri ya simulizi yake ya jinsi alivyouza nafsi yake kwa shetani. Hili Lilikuwa ni fumbo, na tatizo la fumbo kila mtu anaweza kutafsiri kwa njia yake na kila mmoja akawa sahihi kwa upande wake. Nimeona niweze kushare na wewe ili uweze kupata picha katika pande zote mbili, wakati watu wakiwa wako kwenye sintofahamu kwamba alikuwa anazungumzia nini, alikuwa anazungumzia shetani au alikuwa anazungumzia nafsi yake, alikuwa anazungumzia kwa nia nzuri au alikuwa anazungumzia kwa nia mbaya, alikuwa anazungumzia hofu yake ya ndani au alikuwa anazungumzia kuuza nafsi yake kwa shetani. Aliweza kuachia viatu vyake ambavyo aliviita Satanic Shoes. Hii ilikuwa ni mwaka 2021 baada ya Nike kutoa viatu aina ya Nike Air Max 97. Lil Nas alichukua viatu hivyo na kufanya baadhi ya marekebisho na kuviita Satanic Shoes. Vile viatu vilikuwa na alama ambazo zilikuwa na maana kubwa sana. Pembeni ya kiatu chake kulikuwa na mstari wa Biblia, yani Luka 10 mstari wa 18, ambao unasema kwamba nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama radi. Lakini pembeni ya kiatu hicho kulikuwa na alama ya nyoka yenye pembe tano ambayo inatumika kwenye ibada za shetani. Ndani ya kisigino kulikuwa na sehemu ambayo kulikuwa na tubu ambayo ilikuwa na rangi nyekundu ndani yake. Watengeneza viatu waliweza kusema kwamba viatu hivyo vilikuwa na wino mwekundu ambao umechanganywa na damu ya mtu. Kwa hiyo watu waliamini kwamba damu hiyo ilitoka kwa mtu ambaye alitolewa kafara kama sehemu ya ibada zao. Walitengeneza viatu 666 na kuviingiza sokoni. Waliuza viatu hivi na kufanikiwa kuviuza vyote. Ukiangalia hii namba ya 666 kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo sura ya 13 mstari wa 18 inazungumzia kama ni namba ya shetani. Lakini Lil Nas alizungumzia pia viatu vyake na kusema kwamba viatu hivi vina uhusiano mkubwa sana na nyimbo yake ya Montero. Kama ukielewa ile nyimbo basi utakuwa umeelewa maana ambayo iko nyuma ya viatu hivyo. Kwa hiyo kitendo hicho kikapelekea watu waamini kwamba nyimbo ile ilikuwa inahusisha historia ya yeye kuuza nafsi yake kwa shetani. Nyimbo hii aliichukulia kama tangazo la wazi kwa mashabiki zake kwamba anajihusisha na mahusiano ya jinsia moja, lakini pia ameuza nafsi yake kwa shetani. Video yake hii ilizua utata mkubwa sana. Kuna mashabiki zake ambao walimchukia, lakini aliweza kusema kwamba licha ya baadhi ya mashabiki zake kuonyesha chuki, lakini mapenzi aliyoyapata yalikuwa ni mara mia yake. Maana hiyo kuna watu ambao wanaishi maisha ambayo yeye anayaishi, lakini watu hao wanaishi maisha hayo kwa siri. Kwa hiyo walimchukulia kama mkombozi wao, kwa hiyo walimpenda na kumsapoti kwa kiasi kikubwa sana. Nyimbo hii iliingia moja kwa moja kwenye Billboard Hot 100 na kushika namba 1, na mwezi wa 5 mwaka 2021 alipanda na kutumbuiza nyimbo hii, na katikati ya nyimbo yake hii suruali yake ilichanika katikati na kubaki uchi mbele ya hadhara, kitu ambacho kiliweza kuzua gumzo sana. Baada ya kuendelea kufanya vizuri, aliandaa albamu na kuiita Montero, na mwezi wa 5 mwaka 2021 aliachia albamu yake. Na kabla ya kuachia albamu yake hii alianza kuposti picha akiwa mjamzito na kusema kwamba albamu yake ni kama mtoto ambaye yuko tumboni ambaye anasubiri kujifungua. Albamu yake iliweza kushika nafasi ya pili kwenye Billboard ya 200 na kuwashirikisha wasanii kama Elton John, Miley Cyrus, Megan Thee Stallion, Jack Harlow pamoja na Doja Cat. Albamu yake licha ya kupitia changamoto, lakini ilipokelewa vizuri na kuingia kugombania tuzo zaidi ya 11, lakini kuingia kwenye kinyang'anyiro hicho ilikuwa ni mafanikio makubwa sana kwake. Baada ya kupata mafanikio haya makubwa, aliweza kupotea kwa muda, huku watu wakijiuliza ni nini ambacho kimemkuta, na hatimaye Januari mwaka 2024 aliweza kurudi na kuachia nyimbo ya J Christ, nyimbo ambayo iliibua utata mkubwa sana. Nyimbo hii ya J Christ ni nyimbo ambayo ilikuwa na esoteric meaning au maana za siri ambazo zinapatikana kwenye jamii ambazo zinajihusisha na elimu ya kiroho. Nyimbo hii japo iliwakwaza Wakristo, lakini pia ni nyimbo ambayo ilikuwa inapeleka ujumbe kwa watu ambao Lil Nas alikuwa anashirikiana nao kwenye Satanic Ritual kwamba ameanza maisha mapya. Sitaki chaneli hii itambulike kama chaneli ya elimu ya kiroho. Mambo haya tutakuja kuyaongelea kiundani sana. Kila kitu kinachohusiana na elimu hizi kwa undani zaidi tutazizungumzia kwenye chaneli maalum ambayo tutaita Tricod Center. Kwa leo tuseme machache ambayo hayataweza kuchanganya watu. Leo nataka tu focus zaidi kwenye simulizi ya Lil Nas na nini ambacho kilimtokea. Kwenye nyimbo ya J Christ Kuna watu ambao wanaonekana wakiwa wanaenda kama wanaelekea sehemu ambayo ilitafsiriwa kama ni mbinguni, huku Lil Nas akionekana amevaa nguo za kike, huku kichwani akiwa ana alama ya taji au alama ya jua, akimaanisha kwamba yeye ni mkombozi au yeye ni Yesu. Mbingu hiyo ilikuwa inaonekana kama ina pande mbili. Kuna upande wa kwanza ambao una rangi nyeupe ambao tunasema ni upande wa mwanga, na baadaye ikaonekana kuna upande mwingine wa chini ambao ni upande wa giza. Alionekana akiwa anacheza mpira na shetani na baadaye akiwa amevaa viatu vya satani kishuzi, ikiwa na maana kwamba yule alikuwa ni yeye kwenye nyimbo ya Montero, na upande wa pili alikuwa ni yeye kwenye nyimbo ya J Christ, ambaye nguvu za giza zilionekana kushindana na nguvu za mwanga na baadaye nguvu za giza zikashindwa. Kuna alama ambayo ilikuwa inaonekana sana, ile alama inafahamika kama Aries au alama ya nyota ya kondoo, alama ambayo inamaanisha mwanzo mpya. Katika elimu ya kiroho kuna picha ambayo ilikuwa inaonyesha msalaba ambao uko chini na baadaye msalaba huo ukageuzwa kutoka chini ukaenda juu. Kwa hiyo wakati msalaba unageuzwa kutoka chini kwenda juu, aliweza kuuliza tunaenda njia gani? Yeye akageuza msalaba na kuonyesha tunaenda njia ya kawaida, ikimaanisha kwamba tunaenda kupita katika njia ya mwanga. Tunaona watu wakiwa wanashangilia akiwa msalabani, ikiwa na maana kwamba ameshinda nguvu za giza na kufa na kufufuka. Anaonekana akiwa ananyoa manyoya ya kondoo na kuvaa ngozi ile, huku usoni akiwa na maski fulani, ikiwa na maana kwamba amevaa ngozi ya kondoo huku ndani akiwa kama chui. Mwisho tunaona taarifa za mafuriko kama yale ambayo yalitokea kipindi cha Nuhu, na tunaona Lil Nas akiwa anajenga safina na baadaye akapanda safina hilo na mafuriko yakaonekana yakiwa yanatokea, na yeye akaonekana akiwa anapambana kwenye yale mafuriko, na baadaye akapandisha bendera yenye alama ya Aries ambayo tunasema ni alama ya mwanzo mpya au alama ya kondoo, na baadaye tunaona jua linachomoza na kuonekana safina likiwa na alama ya Aries kwa nyuma, ikiwa na maana kwamba mwanzo mpya. Kwa hiyo stori ya Nuhu aliifananisha kama ni historia ya mapambano ambayo alikuwa anapigana kipindi ambacho aliingia katika jamii hii. Baada ya mafuriko hayo kuisha, ikaonekana kwamba sasa ameanza maisha mapya. Kwa hiyo ilikuwa ni ujumbe mkubwa sana ambao alikuwa anauonyesha. Kwa hiyo baada ya mwanzo mpya ule kuonekana, tuliona baadaye aliweka mstari wa Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17, mstari ambao unasema mtu akiwa ndani ya Kristu amekuwa kiumbe mpya, na yale ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kuna watu wanaweza kujiuliza ni kwa nini ndani ya nyimbo hii kuna mambo ya ngono pamoja na vitu vingine. Lil Nas alikuwa anaonyesha kwamba yeye anaamini kwenye sexual energy, nguvu hizi mbili zikiungana wanadamu anakuwa kamili. Nguvu hizi mbili zinapoungana mwanadamu anakuwa na uwezo wa kuamsha nguvu za ndani na kufanya miujiza ambayo sio ya kawaida. Ndio maana kuna jamii ambayo inafanya ibada hizi za kishetani ambazo zinahusisha matendo haya ya ngono katika ibada zao. Kwa hiyo elimu hii licha ya kwenda kinyume na watu wake, lakini pia hakuwa amerudi kwenye njia ya kidini, alikuwa ameelekea katika kitu kingine ambacho kilimgharimu sana, na baada ya nyimbo hii mambo yake yalianza kumwendea vibaya. Aliachia nyimbo nyingine kama Where Do We Go Now, Light Again, na mwezi wa 3 mwaka 2025 aliweza kuachia EP yake bila kufanya promotion yoyote, EP ambayo aliita Days Before Dream Boy, EP ambayo haikuweza kufanya vizuri. Baadaye aliweza kurudi kwenye mitandao ya kijamii na kuomba msamaha kuhusu vitu ambavyo aliviweka kwenye nyimbo hii ya J Christ pamoja na mambo mengine. Baada ya hapo Lil Nas aliweza kupotea kabisa. Baada ya watu kutaka kujua ni nini ambacho kinaendelea, aliweza kuposti akiwa hospitali na kusema kwamba upande wake mmoja wa sura umeparalyze. Alikuwa yupo kama alivyokuwa Justin Bieber kipindi fulani, ambapo na yeye pia alikuwa ameparalyze upande mmoja, lakini baada ya hapo aliweza kupotea tena, na hivi majuzi aliweza kuibuka huku akiwa anatembea uchi, huku ikisemekana kwamba alikuwa amechanganyikiwa, huku watu wengine wakihusisha matatizo yake pamoja na imani yake. Inasemekana kwamba hivi sasa Lil Nas amefulia na anaishi kwenye mahoteli ya bei rahisi, huku watu wakisisitiza kwamba kuna vitu ambavyo sio vya kawaida ambavyo vinaendelea hivi sasa. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ile ilikuwa ni kama adhabu ambayo amepewa baada ya kukashifu imani yake, na hivi sasa amepewa adhabu hiyo ili aweze kurudi tena pamoja na vitu vingine.
Lakini kuna baadhi ya watu ambao wanadai kwamba hayo ni malipo ya gharama za kujiunga na jamii hizi pamoja na nguvu za shetani pamoja na vitu vingine. Kuna mambo mengi sana ambayo yako nyuma ya pazia. Kuna ambao wanadai kwamba ile ni kitu ambacho kinafahamika kama humiliation ritual ambayo ilitakiwa kupitia kama sehemu ya kukiri makosa pamoja na sehemu nyingine. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo hivi sasa vinamkuta Lil Nas, ni vitu ambavyo vinawakuta wasanii wengine ambao walionekana kujaribu kutoka katika mfumo ambao uliweza kuwapa mafanikio makubwa. Ni nini ambacho kitamtokea hivi sasa? Mimi na wewe hatufahamu. Kesi yake iko mahakamani na baadhi ya makosa ameweza kusomewa na fidia anatakiwa aweze kulipa. Mpaka hivi sasa kitu ambacho anahitaji ni msaada kutoka kwa watu wa karibu pamoja na wale mashabiki zake ambao wanatamani kumuona akirudi akiwa katika maisha ya kawaida. Mimi ni Jose Skills na hizi ni Tricod Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwenye mitandao mingine ya kijamii.